Baada ya harusi, miaka kadhaa baadaye, Imani na Yasmin wakajaliwa watoto sita, wasichana watatu na wavulana watatu. Kitinda mimba wao akazaliwa siku ile ya Disemba tarehe 25. Alipofika mwaka moja miezi 4 na siku 20, asubuhi ile Imani akaketi kando ya Yasmin aliyeketi kwenye kiti cha ufalme. Imani akaanza mazungumzo yake kwa kusema, Yasmin, imepita miaka mingi tangu tulipozungumzia kuhusu kifo cha babangu na kule alipofia. Nadhani wakati umefika wa kulipisha kisasi cha kifo cha baba. Naomba ruhusa ya kuwapeleka wanajeshi wako vitani nchi jirani, akasema Imani. Sawa, tutaandamana wote vitani nawe mpenzi. Hivi vitakuwa vita vya mwisho kabla kustaafu. Labda itakuwa vyema kumwachia mteule aiongoze Himaya Levi milele. Mteule alikuwa yule mvulana wao mdogo aliyezaliwa Disemba 25. Hilo ni wazo zuri zaidi, ila sidhani litakuwa jambo la busara kwenda nawe vitani nchi jirani. Nitajihisi mwenye amani kubwa ikiwa utabaki nyuma kuiongoza Himaya Levi, Imani akasema na kuondoka. Akamchukua farasi wake na kufululiza hadi pale alipokaa Bemba. Akabisha mlango na kuingia chumbani kwa Bemba. Bemba, leo usiku nataka utayarishe mashua. Tunaenda vita nchi jirani, Butengo, kulipisha kisasi kifo cha baba na wengine wengi waliofariki mikononi mwa Mutema, akasema Imani. Swadakta, swadakta kabisa. Nimekaa sana bila kuenda vitani, akajibu Bemba. Sawa, nafurahi kwamba uko tayari. Mfahamishe Luda amwandikie Daudi kiongozi wa Chipolopolo ajiunge nasi vitani. Kisha umfahamishe Abdi awe tayari kusafiri vitani. Akaondoka na kuenda porini pale alipoketi siku ile Aisha alipompata kabla ya vita Madongo Poromoka. Akamfunga farasi wake kwenye mti, akaangalia juu na kusema, Baba, leo naikata kauli kwenda vitani, ila sijui iwapo hili ni wazo zuri. Ombi langu ni hili, kwamba niipate amani kwenye kifo changu baada ya vita hivi. Mapenzi yako yatimike. Akainuka na kurudi kwenye ikulu. Akatembea hadi pale alipouhifadhi upanga wake ule aliompa Luda kama zawadi kwenye harusi yao. Luda alikuwa mtengenezaji hodari wa silaha za vita. Akauchukua upanga ule na kuukagua, kisha akaurudisha kwenye maskani yake. Wakati ule akaingia Aisha ambaye ndio anarudi toka vita vya siri alikotumwa kaskazi kumuua yule mwanamke aliyejaribu kuugeuza uongozi wa Himaya Levi. Kitengo cha uongozi wa Isla iliyokuwa chini ya Himaya Levi. Nimearifiwa kwamba unaenda vitani Butengo. Nashangaa mbona sijaarifiwa kuhusu vita hivi, akasema Aisha. Haujaarifiwa kwa sababu haujaalikwa kwenye vita hivi. Amri ninayokupa ndiyo hii hapa, kwamba utabaki huku Himaya Levi kumwekea ulinzi mke wangu. Itakuwa furaha yangu kujua kwamba malkia yupo chini ya ulinzi wako, akasema Imani na kuondoka. Pale kwenye medani ya Levi, wanajeshi wote walikuwa wamekusanyika chini ya Luda tayari kwenda vitani. Akaanza kuhutubu Imani.
Wanajeshi wazalendo wa Himaya Levi, leo ni siku kubwa kwenye historia ya Himaya Levi. Sote tunafahamu kwamba wake zetu na watoto wetu hawapo salama, ikiwa bado tunapokea vitisho toka nchi jirani ya Butengo, na ndio sababu nimewaita hapa ili twende tutilie kikomo vitisho hivi, kwamba twende tufe pamoja kwenye miguu yetu miwili, ila tusiishi kwenye magoti kamwe. Yasmin alikuwa kando ya Imani pale jukwani waliposimama siku ile baada ya vita Madongo Poromoka. Akainama na kumbeba mtoto wake wa kike aliyempenda sana, yule aliyempa jina la mkewe Yasmin Aya. Kisha wakatembea kwenda ufuoni. Pale ufuoni akambusu Yasmin, kisha wakaingia mashua na kwenda vitani nchini Butengo. Kila mashua iliwabeba wanajeshi 50, zote zilikuwa mashua 300. Pale kwenye mpaka wa utawala mkuu wa Levi walipatana na Daudi na wanajeshi wake. Mashua zikasimama na Imani akashuka kupatana na Daudi. Siku nyingi Daudi, bila ya kuonana, uhali gani jemedari? Akasema Imani, sina la ziada, ila unafahamu kwamba nilikwisha staafu vitani, nimewaleta wanajeshi. Imani na wanajeshi wake wakavuka mpaka na kuingia nchini Butengo. Walipofika kwenye ufuo wa bahari karibu na ikulu ya Butengo, Imani akawatuma wajumbe wawili kwenye farasi. Farasi wale waliwabeba kwenye mashua wamfahamishe Mtema kwa barua. Barua yenyewe ikasoma hivi: kwa Mtema. Barua hii naiandika mimi Imani Teule, kamanda wa jeshi kuu la Himaya Levi, kwamba utawala wako umezungukwa na jeshi kuu la Levi. Himaya Levi inakuhukumu wewe kwa kumuua babangu Alfa Imani na kumpokonya utawala wa Butengo uliokuwa chini ya utawala mkuu wa Levi. Kwa hivyo na kuamuru kujisalimisha kwa utawala wa Levi, nami nakuahidi kutomgusa mwanajeshi wako yeyote, ila ukikaidi amri hii nitamuua kila mtu, kila mwanajeshi wa nchi yako, wewe ukiwemo. Una masaa 3. Imani Teule. Baada ya masaa 3 Imani aliziona bendera nyekundu zenye alama ya ndege, akajua kwamba Mtema hakuwa tayari kujisalimisha. Akampa Bemba amri, ngao, tengeza ukuta wa ulinzi, akasema Bemba. Ukuta ukatengezwa na wanajeshi 500. Kisha Imani akampa amri Luda, mikuki tayari nyuma ya ngao, akasema Luda. Mikuki ikawa tayari. Kisha akampa Abdi amri. Uwanja wa vita ukakimya. Wana mishale vuta, akasema Abdi na kungoja amri ya mwisho. Imani akaikunja ngumi yake ya kulia na kuiweka juu. Alipofungua mkono wake, Abdi akasema, wana mishale legeza. Mishale ikanyesha Butengo na kuwaua wanajeshi 1400. Kisha akasema Imani, upanga tayari, huwa kila mtu, niwachieni Mtema. Uwanja wa vita ukageuka na kuwa mwekundu. Wanajeshi wa Levi wakadhibiti vita vile kwa ustadi wa ajabu hadi ndani kwenye ikulu. Imani alijua vyema njia za ikulu kwa vile mwenyewe alilelewa hapa. Kwa hivyo akatembea hadi pale alipouweka upanga babake zamani zile, akauchukua upanga ule, na alipogeuka akapatana uso kwa uso na Mtema akiwa na upanga mkononi. Akamdunga Imani tumboni, na Imani pia akamdunga tumboni. Imani na Mtema wakaanguka chini, ila kabla Imani kufa, Akaja Abdi hadi pale alipoanguka Imani, baada ameushika upanga wa babake marehemu. Imani akamkabidhi Abdi upanga ule na kumwamuru, mpelekee Malkia upanga huu na umweleze kwamba nilimpenda zaidi ya maisha yenyewe. Mimi niacheni hapa. Himaya Levi sasa ipo salama. Kisha akakata roho Imani.